Vile haupo, lakini utaokoka. Utaokoka. Mgeukie jirani yako mwambie utaokoka. Maonyesho yatakaa pembeni. Amen. Tukipata hata mtu mmoja aliyeokoka hapa, alafu akapokea hekima ya Mungu, akawa na huduma, kazi ya Mungu itasonga mbele. Ufalme wa Mungu utasonga mbele. Tutaujenga vizuri ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiona watu ambao tabia zao za asili ndio zina operate, Mungu anakaa pembeni, alafu anashangaa kuna vitabia vinaendelea. Vitabia, ngoja nikwambie, Mungu anajua kuna tabia za asili, anatamani na wewe uwe na tabia za Mungu. Ngoja nikusomee kitabu cha Petro. Kitabu cha waraka kwa Petro, Petro wa pili, Petro wa pili sura ya kwanza. Umeiona? Tuanzie kusoma ule mstari wa kwanza. 1, 2, 3. Tuanzie kusoma ule mstari wa tatu, sorry. Ule mstari wa tatu. 1, 2, 3.
Kwa kuwa uweza wake
Umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Na kwa sababu hiyo jitahidi sana
Kwa upande wenu katika tabia ya kwanza hiyo. Umeiona tabia ya kwanza? Tabia ya kwanza anasema mkijitahidi sana katika nini? Imani. Ya pili
Msiye na wema,
wema. Ya tatu maarifa.
na katika wema
Ya nne kiasi. Ya tano saburi. Ya sita, ya saba, ya nane upendo.
taua upendeleo, upendano.
Amen. Mwambie Mungu wetu kama baba yetu ana tabia ya wema, anatutendea wema hata kama asubuhi tulimuudhi, yeye anatuona huyu ni mwanangu, alafu anatutendea wema. Ana tabia ya wema. Mgeukie jirani yako mwambie, mbona wewe hiyo tabia huna? Mungu wetu ana tabia ya wema, anatutendea wema hata kama sisi hatujawahi kufanya mema ambayo yanalipa huo wema aliyotendea. Ana tabia ya wema. Lakini Mungu wetu ana imani. Amen. Sio kwa sababu yeye anayo tu, yeye mwenyewe ni imani. Ana uhakika, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Ana uhakika na sisi. Amen. Hatukatii tamaa. Hatukatii tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekupa hizo baadhi ya tabia za uungu ambazo ukishapata wokovu, ukiingia huku kwenye hekima, unaanza kuzipokea hizo. Ukiruka hatua, tarajia kwenye huduma yako kufanya kazi na majini. Tarajia kwenye huduma yako Fanya kazi na majini. Tarajia. Niendelee mbele. Ofisi ya ngapi? Ya pili. Ofisi ya pili ni ofisi ya mwana ambaye ni Yesu Kristo. Ofisi ya mwana ambaye ni Yesu Kristo. Ofisi ya mwana ambaye ni Yesu Kristo. Ofisi ile ya kwanza, kanuni ni moja, kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kitu ambacho kilimshangaza sana Nikodemo. Kilimshangaza Nikodemo, mtu anawezaje kazaliwa mara ya pili? Unapozaliwa mara ya pili, maana yake unatengenezwa upya ili uingiziwe tabia za uungu ndani yako, ziondolewe tabia za asili ambazo kimsingi watumishi wa Mungu wamesema sana, na ninaamini Mungu amesema nasi. Ofisi hii ya pili ni ofisi ya mwana ambayo ni ofisi ya Yesu mwenyewe kama ofisi inayoshughulika na mambo ya ukombozi. Inayoshughulika na mambo ya ukombozi. Inashughulika na mambo ya ukombozi. Inashughulika na mambo ya ukombozi. Ofisi hii inashughulika na mambo ya ukombozi. Ofisi hii inashughulika na mambo ya ukombozi. Na inaposhughulika na mambo ya ukombozi, inatumia vitu vikubwa vitano. Inatumia vitu vitano. Na hivyo vitu vitano vinaitwa huduma. Na hivyo vitu vitano vinaitwa huduma. Na hivyo vitu vitano vinaitwa huduma. Biblia inasema katika Mathayo 1:21 kwamba nawe utamwita jina lake Yesu, ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Katika Mathayo 1 mstari wa 21. Lakini Biblia inasema katika kile kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 4, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 11 na ule wa 10, utasoma hadi ule wa 18, lakini nitasoma kwa kurukaruka. Nitasoma kwa kurukaruka. Imeandikwa, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kuna huduma zimewekwa pale. Ya kwanza anasema sio kwa umuhimu wa namba. Amen. Naposema ya kwanza, usije ukafikiri hii ndio huduma kubwa, hii ni huduma ndogo. Hakuna huduma iliyo kubwa na hakuna huduma iliyo ndogo.
Amen. Yeah, amina.
Kuna mtu naongea naye hapa.
Rudia tena hapo.
Kwa hiyo huduma hizi tano, hata kama tutazitaja kwa mtiririko wake, haina maana kwa ukubwa wake.
Amina. Yeah.
Na hapo ndipo patakusaidia kuheshimu wengine. Ya kwanza anasema mitume. Ya pili anasema manabii. Ya tatu anasema wainjilisti. Ya nne wachungaji. Ya tano walimu. Huduma ziko ngapi? Ziko tano. Ya kwanza mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Ngapi hizo? Tano. Ofisi ya ukombozi inafanya kazi na hii. Ndio maana kusoma pale juu anasema alipopaa juu aliteka mateka akawapa watu nini? Vipawa. Kwa hiyo watu wanaweza wakatumia hizi ofisi. Kitu gani kinachosababisha watu watumie ofisi hii ya ukombozi na kwenye huduma mojawapo ya hizi kuipiga ofisi ya ukombozi yenye huduma fulani? Kitu gani? Majini. Majini na zile tabia za asili. Wewe unadhani unamsaidia Mungu? Mungu hasaidiwi.
Kabisa.
Mungu hasaidiwi. Kuna mtu naongea naye hapa. Naambia tena, Mungu hasaidiwi. Huwezi ukamsaidia Mungu. Sisi tunafanya kitu ndani ya Mungu sio kwa kumsaidia Mungu. Sisi hatumsaidii Mungu, ila sisi ni partner wa Mungu aliye hai. Na kwa sababu sisi ni partner wa Mungu aliye hai, hatumsaidii Mungu. Sisi ni sehemu ya miungu tukikaa kwenye hiyo ofisi sawa sawa. Sisi ni sehemu. Ndio maana Yesu wakati fulani waligombana naye alipokuwa anasamehe mtu, anatangaza mtu umesamehewa, wakasema wewe unakufuru. Akawaambia, kwani hamjasoma maandiko ya kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu na wana waliye juu? Kwani hamjasoma? Yesu alikuwa anajaribu kutuambia kuna aina ya position ambayo kwenye ulimwengu wa roho kisha ingia, Bwana anakuhamisha, anakuketisha mahali hapo, na akisha kuketisha hapo kwenye hiyo nafasi, wewe unakuwa sehemu ya operation ya Mungu aliye hai. Sisi ni partner wa Mungu aliye hai. Hatuwezi kuipiga huduma ya mtu mwingine kwa sababu sisi ni sehemu. Unajua wewe ni sehemu ya huduma mahali fulani, na Biblia inasema tukishakuwa partner wa Mungu aliye hai, tutafanya kama Mungu anavyofanya, tutasema kama Mungu anavyosema. Kama unanielewa sema ndio, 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 ndio. Sasa nisikilize kwa makini. Wanaojua huo upako wa hizo ofisi hawana midomodomo. Ukiona tantalila nyingi kusema huduma za watu, chunguza, una majini. Kuna mtu anaongea naye hapa? Kuna mtu anaongea naye hapa? Nisikilize. Wakati Yesu anawakumbusha hawa katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 10, ndo ninaeleza kuanzia ule mstari wa 30, 31 na 33. Yesu alipoponya wakaanza kumshangaa, akawakumbusha ninyi ndinyi miungu. Na katika kitabu cha Zaburi 86 kuanzia ule mstari wa 4, wa 3 mpaka ule wa 6, anasema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu na wana waliye juu nyote pia. Alafu anasema mtakufa kama wanadamu, lakini ninyi ni miungu wa Mungu aliye hai. Tukiwepo hapa, ukishakuwa mwana wa Mungu unawakilisha dola ya Mungu aliye hai. Ukiwakilisha dola, wewe ni prince na princess. Kwa hiyo ukikatisha mahali ni princess anakatisha, ukikatisha mahali ni prince anakatisha. Hakuna prince anayeenda mahali bila ulinzi.
Anasema yes. Kaa katika hizo level. Nampenda mtumishi wa Mungu mmoja, giant, hebu sema giant. Alijua namna ya kukaa kwenye position, akajitokeza tu akasema, mnaleta jeuri, nafunga mvua, haitanyesha, haitanyesha. Hakutaja miaka, akasema haitanyesha mvua ila kwa neno. Hakusema la Mungu, kasome vizuri Biblia. Alisema kwa neno langu. Alisimama kwenye nafasi. Yaani Mungu anatamani kupeleka mvua, akamfuata wajadili. Anamwambia nataka nipeleke mvua, lakini wewe nenda tena kajionyesha. Kuna mtu naongea naye hapa. Yaani kuna wakati mambo ili yaweze kwenda lazima Mungu ajadili na wewe, lakini lazima ukae kwenye nafasi. Na si tu ukae kwenye nafasi, ukae kwenye nafasi kwa adabu. Kuna mtu naongea naye hapa? Kuna mtu naongea naye hapa? Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ninyi ndinyi miungu. Mungu anaweza kufanya kazi. Yesu Kristo katika hii ofisi ya pili anaweza kufanya kazi na wewe. Anaweza kufanya kazi na wewe kama mwinjilisti, anaweza kufanya kazi na wewe. Sasa kuna mahali nilikuwa naongea na watu fulani, wanadhani huduma ya uinjilisti ni ya kufoka. Ni majini haya ndio yaliingiza hiyo tabia kwamba huduma ya uinjilisti ni ya nini? Ni ya. Na mwingine anasimama madhabahuni anasema, mimi ni mwinjilisti na pasua tu. Nani alikuambia tabia ya mwinjilisti ni kufoka? Ndio maana mnakaribisha majini kwenye huduma. Hii ni huduma kama huduma zingine. Nani alikwambia ukimtishia mtu kwa uongo kwamba utapata ajali pale, wakati kwamba unajua unamdanganya ili tu aokoke? Nani alikwambia? Sasa matisho haina maana kwamba eti ndio umeifanya kazi ya Mungu. Yaani wewe Mungu akikucheka anasema yaani umetishia na matunda hayatakuwa. Mtu anaokoka kwa sababu anaogopa, umemwambia kesho haishi utapata ajali. Sasa kesho inapita, wokovu una expire. Huduma hizi tano zinafanya kazi kwenye hii ofisi ya ukombozi. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja aliniambia mimi nina huduma ya uimbaji. Hakuna huduma ya uimbaji. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ndio maana mwimbaji akijua huduma iliyo ndani yake ataimba nyimbo zinazoendana na huduma ile iliyoko ndani. Kama ni mwinjilisti ataimba nyimbo za kuvuta roho za watu kuja kwa Yesu. Kama ni mchungaji ataimba nyimbo za kutia moyo watu na kuinua mioyo ya watu na kuwachunga wakae pamoja wasitawanyike. Mungu atawafariji. Mwanamume mmoja nilimuuliza, wewe huduma yako nini? Ili tukujue kwamba huyu akitoa wimbo lazima utatia moyo au utafanya hivi. Wewe ni nini? Na hii ni ofisi ambazo ziko active masaa 24 zinafanya kazi. Lengo la hizi ofisi lina malengo kadhaa, ngoja nikutajie. Lengo la kwanza, kuwakamilisha watakatifu. Lengo la hizi huduma tano kwenye hii ofisi namba 2, lengo la kwanza, kuwakamilisha watakatifu. Huku wamempokea Mungu, amekuwa baba yao. Sasa wanatakiwa wakamilishwe, ndo pale wanapokea na hekima. Unapopokea hekima unakamilishwa. Lengo la hizi huduma ni kuwakamilisha watakatifu, ya kwanza. Ya pili ni kazi ya huduma itendeke. Lengo lake, kazi ya huduma itendeke. Lengo la tatu, andika kwa spidi, si mnafahamu nikigongewa tu hapa muda umeisha. La tatu, mwili wa Kristo ujengwe. Ndo malengo ya hizo huduma tano.
Mwili wa Kristo ujengwe. Ya nne, kufikia umoja wa imani. Kufikia umoja wa imani. Ya tano, kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Yohana alitumia falsafa hii. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo kumfahamu sana mwana wa Mungu. Ya sita, kuwa mtu mkamilifu. Hii ni tofauti na kuwakamilisha watakatifu. Hii ni wewe mwenyewe kuwa mtu mkamilifu, kukamilishwa yani na Mungu. Ya saba, kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndio maana lazima ukue, lazima ukue. Ya nane, kutufanya tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huko na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujinga, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Na hii utaipata kuanzia Waefeso 12, Waefeso 4 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea, utaipata ile. Utaipata ile. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6, mstari wa 5 na wa 6 imeandikwa hivi. Mstari wa 5 na wa 6 imeandikwa, tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Sema pana tofauti ya huduma. Pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yeye yule. Tena katika hiyo hiyo huduma pana tofauti ya kutenda nini? Kazi. Hebu sema pana tofauti ya kutenda kazi. Kuna mtu mwingine kwenye hiyo hiyo huduma, wote mko hapo mnakemea mtu pepo, si ndio? Unaona mwenzako kiwango chake kidogo katika kutenda kazi kiko tofauti na wewe. Uwe mpole ili kazi ifanyike, uwe mpole. Na huko rohoni unashuhudiwa kabisa huyu anachokifanya hapa kwa kweli huku kanisani. Uwe mpole. Hivi wote kwenye huduma mkiwa mnakemea pepo mmoja, wote mkawa mnatoa maelekezo hapo kwenye huo pepo, huyo pepo atatoka. Pepo atagundua tu una hitilafu rohoni. Atafarakanisha roho yako na akili yako na nafsi na mwili. Pale mtaanza kusema jamani, hebu mimi naona hapa tuanze kutubu. Mtaanza damu ya Yesu inanena mema, afu mtapiga magoti, pepo amelala hapo, mmempigia magoti pepo. Mnapiga magoti, Baba, katika jina la Yesu tunatubu, tunaomba uturehemu. Pana tofauti ya kutenda kazi, lakini Bwana ni yeye yule azitendaye nini? Kazi. Ukiona kuna mwenzako ana punch, amekuzidi katika kuhubiri, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu huyu ana huduma kubwa na ameinuka, najua iko siku na mimi utakuja kuniinua.
Unamnunia, unakunja mindita ya ukoo. Unajua kuna aina ya mindita ya ukoo na ya kwako mwenyewe. Kazitafute kwenye kioo, utajua hii ya kwangu au hii ya ukoo. Unafahamu kuna watu wana mindita ya ukoo, yaani ukoo wao wanapoelekea umri fulani mpaka haya mashavu yanakunjana, yaani mindita ya ukoo inavamia uso mzima. Ukiona kuna kazi inatendeka, usigombane na hiyo kazi. Pana tofauti ya kutenda kazi. Ngoja nikwambie, usije ukafikiri wewe kwa sababu ukikemea pepo lazima ushike mkono, wote watashika. Ukiona mtu anasema kwa jina la Yesu, unaweza kusema hamna, hamna, sio Mungu yule. Pana tofauti ya kutenda kazi. Ndio maana ukienda kwa Mungu unamwambia Mungu naomba upako, anasema upi? Wakati ule umeshaupiga, upi nikupe? Unadumaa. Kila siku unadumaa. Kwa nini? Unaenda Mungu akuongezee upako, wakati ukirudi huku unawapiga wenye upako. Unawasema vibaya wenye upako. Sasa wewe unautukana upako wangu, alafu unataka nikuongezee upako upi? Mgeukie jirani yako muulize upi unaotaka wewe. Ndio baadaye unashangaa mizimu inakuja inakusaidia. Ngoja nikwambie, kwenye hizi huduma anayegawa kipawa cha hiyo huduma ni Yesu. Mnanielewa? Sasa iko hivi, wewe unaweza ukagawia hicho kipawa na Yesu akakugawia, alafu ghafla ukamwacha nani? Yesu. Hicho kipawa usije ukafikiri kitaondoka, kitakwepo. Ndio maana tuna watu ni wahubiri wazuri, ila tabia. Alishamwacha Yesu siku nyingi, amebaki na kipawa. Jitahidi, nenda na hivyo vyote viwili. Mbinguni hatutaenda kwa kuhubiri sana. Mbinguni wataenda watakatifu. Mbinguni hatutaenda kwa sababu eti unaweza kushawishi watu. Mbinguni unaenda kwa sababu wewe ni mtakatifu, kwa sababu wewe unamjua Bwana, kwa sababu wewe unatembea kwenye njia ya Bwana. Oh, ndio maana ni lazima uwe na tahadhari kwenye ulimwengu wa roho, uwe na tahadhari, kwa sababu kipawa kina uwezo wa kukuua. Kuwa na kipawa haina maana ndo umekamilika, unamjua Mungu vizuri. Usijisahau, geukia jirani yako mwambie usijisahau. Usijisahau na hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuna tofauti ya huduma, lakini pia kuna tofauti ya kutenda kazi. Jua hayo mambo. Kuna tofauti ya huduma na kuna tofauti ya kutenda kazi. Usianze kuiga kazi anazofanya Benson na ukasema Benson anafanya hivi na mimi hebu ngoja niende. Wewe uko peke yako duniani, uko peke yako, ishi peke yako na hiyo huduma iliyoko ndani. Heshimu huduma za wengine na wewe ya kwako itaheshimiwa. Kuna tofauti ya kutenda kazi na hata upokeaji wa maelekezo uko tofauti. Sasa nisikilize, Yesu katika hii ofisi anaweza kumtokea yoyote kwa sababu yeye ni Mwokozi. Ndio maana kuna watu mnakutanaga nao, au kuna mtu unakutana naye akwambia mimi alinitokea Bwana akiniambia watoto wako watakuwa watumishi, afu yeye hajawahi kuokoka. Kwenye hiyo position ya ukombozi Yesu anamtokea yoyote, hata mganga wa kienyeji anamtokea. Ndio maana mkiomba mali, Yesu anaweza akamtokea mganga wa kienyeji akamwambia unaokoka, nataka nikukomboe, uko tayari au ufe? Unielewi? Yesu alimtokea jambazi